Mtu mmoja jana nilimwambia hubiri kwenye kundi, akaniambia Mama Alex, mimi sikuhubiri. Nikamwambia wewe ni mhubiri, utahubiri. Mimi kuzaliwa kwangu na miaka kama 50 sijahubiri. Nikamwambia utahubiri. Miaka 50 utahubiri. Ndaanza nikamwambia hivi sasa, wewe haujuaki watu wanasema mwache dhambi yeye. Hauweze kusema seme mwache uchoyo yeye. Hajue kusema kama mwache kuzini yeye. Sasa ni mahubiri hayo hayo tu. Amen. Mahubiri hayo hayo tu. Wewe simama sema hivi, muache dhambi, muache usherati, mfanye mtumikie Mungu. Mahubiri yatosha. Nasema ni kweli. Leo nimemsikia ametoa mahubiri yako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mbona sasa umeweza? Sema Mungu wangu mwenye mzee wangu. Kanilikuwa najua hivi, nikasema kuna vitu pale upande wa walimu. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu anapojisimamia. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anaposimama akifanya atafanya tu. Ukisema utaimba, unaanza tu kuimba imba nyimbo za kwanza, utaimba tu. Sauti na mafuta ni Mungu analeta. Sio mimi nikiimba sauti kibaya. Wewe imba imba hicho sauti yako, kisha mwambie Mungu mimi nimeimba imba sauti yangu. Kesho naenda kwenye madhabahu, Mungu uko wapi? Mungu anasema niko hapa mwanangu, malaika huyo mwimbaji anakuja. Wanaona kadada kanaimba kafupi kembamba, hakana hata umbile, lakini kanaimba. Sauti, mtu na sauti hailingani. Mnionyeshe yule dada anaimba, wakaenda kana ye. Mbona kabaya hivi, lakini sauti nzuri. Kumbe Mungu anaingia kwenye sauti anaimba. Akiimba watu wanaanza angalia, nani anaimba? Nenda wewe yule mdada, usimuona hujamuona. Nenda kwanza muone. Ule mwimbaji anaimba na muziki yake kwenye radio, unaenda muona. Wewe muone live. Ana sura. Ana yeye kisuke kidogo hivi. Hasa kile kinamsaidia kuimba ni karama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Karama yake Mungu aliweka. Nenda muone, ona umbile lake. Basi narizika nikisa kwenda beba hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Wavulana mnanielewa? Wavulana mko hapa. Sasa wewe usiende wewe tu unasikia mtu anaimba tu hivyo sauti tu. Wewe ndio muangalie. Juu wanaofanya vizuri hawakuwaki na umbo mzuri. Hawakuwaki na umbile. Wanaofanya vizuri. Mungu haimanaki chochote. Akiona wewe ni mbaya, sura mbaya, huyu nimpe kipaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nikimpa kipaji atapambana mpaka hapa atapendwa tu. Hivyo Mungu ndiye anavyofanya maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo huyu mtu atapambana na anafanya vizuri. Ndio maana nakwambia katika maisha yetu Mungu anakuwa na lengo. Na akiona wewe utadharaulika analeta kitu kingine. Akiona kanadharaulika, acha niinue yuko hiki kipaji hapa, nimwambie apige nzenze, masikini kwao sana. Unaona mtu masikini kwao hana chochote. Wanaenda mwambie utakuwa mwimbaji, utaanza ubiri. Lakini watu wanaanza kumwambia, mheshimiwa, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi, hana pesa, lakini anaimba. Sawa, akihubiri anashikika. Lakini anaambia mtumishi, lakini kule nyumbani anaambia mtoto wako kama masikini, kumbe huyu anampa heshima. Hivyo ndio Mungu anafanya. Ndio maana kama wewe una huduma, ile huduma ibebe kabisa. Usianze ona watu wa kuanza ona Mungu tu kwa huduma yako. Anza ona nani? Mungu tu kwa huduma yako. Kwa sababu atakufikisha kwenye watu hawangekufikisha. Ukianza ona watu, kuna watu wengine hawataki wengine wafike kwenye wangefika. Wataanza finya finya, lakini wewe endelea kumuona Mungu na kusikia sauti, Baba unataka nifanye nini? Mwanangu nenda hivi. Hapana na huyu. Usizoeane na huyu. Nenda na huyu. Hapana, kila mtu tu unaingia na hujui kama ni wa kubeba kwa Freemason, kama vile wenzetu walikuwa vizuri wakapelekwa. Mmoja alishuhudia Mtanzania akasema, mimi sikujua kama nilienda. Kuna watu walisema watanibeba, kumbe ni wabaya. Ndio aliingia, mmoja aliingia kwenye